Habari za muda huu vipenzi vyangu, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Nimewamiss kweli jamani vipenzi vyangu. Haya jamani, wakati wetu ndio umefika, wakati wetu umerudia hapa wa kuweza kuangalia ile mishono mikali, mishono classic, mishono ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza katika mashughuli mbalimbali, ikiwe kitchen party, iwe ni send off, unavaa aina hizi za nguo na unapendeza sana. Kwa majina anaitwa Latifa Issa, ni mwanamitindo lakini pia anajishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri, mishono mikali, ile mishono classic ambayo unaweza ukavaa na ukapendeza sana kwa muda sahihi ambao unatakiwa kuvaa. Lakini pia vile vile ndani ya TZ Fashion unaweza ukacomment, ukalike, ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wewe pia waweze kuangalia mishono hii mizuri ambayo nimeweza kuiandaa hapa siku ya leo. Lakini pia unaweza kupata nafasi ya kuweza kuuliza maswali yoyote kuhusiana na channel yetu ya TZ Fashion. Lakini pia unaweza uka comment chochote kama aina hii ya mishono ambayo utakuwa umeipenda, basi tafadhali weka comment yako hapo, niambie mishono hii umeipenda kwa kiwango gani. Unaweza ukaandika comment ikiwa na vikopakopa vingi au vimotomoto vingi kuashiria kwamba mishono ambayo tumekuwekea hapa yote ipo bomba, yani mishono yote tumekuwekea hapa ni mizuri. Lakini ndani ya TZ Fashion napata bahati ya kuweza kujifundisha kuhusiana na mishono, kuhusiana na mavazi mazuri na kuhusiana na mambo ya kwenda na fashion. Maana tunaamini kwamba sasa hivi dunia inaenda kwa kasi, lakini pia mambo yanakuwa yanabadilika. Vitenge, vitambaa, mambo yanakuwa yanabadilika sana katika muonekano wa mavazi. Kwa hiyo kama muonekano wa mavazi mambo yanaenda spidi, na sisi wenyewe pia tunatakiwa tuende spidi kulingana na muonekano wa mavazi. Na sasa hivi mambo yamezidi kubadilika kwa kasi kwa sababu sasa hivi tunaenda watu wanavaa mpaka nguo za Kihindi, za Kiarabu, watu wanavaa. Hii yote ni kutokana na kuwa, yani I mean kwamba dunia inaenda kwa kasi sana. Na ndio maana unakuta watu wanavaa aina mbalimbali za mishono, watu wanavaa aina mbalimbali za nguo. Na pia zingatia sana katika swala zima la ofisi. Kama unaenda ofisini, basi zingatia sehemu ya ofisini unavaa aina gani ya nguo. Kama umealikwa, basi unatakiwa kujua kabisa sehemu ambayo umealikwa unavaa aina gani ya nguo ambayo unaweza kupendeza. Haitajalisha kama umealikwa mchana au usiku. Kama umealikwa usiku, basi nguo za wedding zinajulikana. Mara nyingi nguo za wedding zinakuwa zina nakshi nyingi, zinakuwa zina muonekano mzuri, lakini sasa hivi mambo yamezidi kubadilika zaidi. Kuna mpaka vipepeo ambavyo watu wanashika, ambavyo vipepeo vinakuwa vinaandikwa majina ya wenzetu, ama unakuta vipepeo hivyo vinaandika kama majina ya queen, majina lako kama unaitwa Fatma, basi utaona imeandikwa Fatma. Aina hii vipepeo. Vote hivi ni mambo ya fashion, vote hivi ni mambo ya utamaduni kupanuka, yani mambo yanazidi kwenda kwa kasi sana. Ukikuta kwa sasa hivi Mtanzania anavaa nguo ya Nigeria, anavaa nguo ya Ghana. Hii yote ni kutokana na utandawazi, kutokana na mambo kuwa kwenda kwa kasi sana. Na aina hizi za mishono ambayo nimekuwekea hapa zote ni mishono classic, ni mishono mizuri na ni mizuri sana. Lakini pia nataka nitoe kitu kimoja. Kuna aina za mavazi ya Ghana nataka nilete. Kwa hiyo comment hapo kama utataka mishono ya Ghana ya wedding ya Ghana, lakini comment hapo niambie kama unataka mishono hiyo ya Ghana, basi nitaweza kuleta mishono hiyo hapo. Nikipata comment 20 za watu wanataka mishono ya Ghana ya wedding, basi nitawaleteni hapa, maana mishono ya Ghana ya wedding ni mizuri sana na inakuwa na muonekano mzuri sana wa kupendeza. Yaani ni muonekano wao mzuri kwa sababu vitambaa vyao au vitenge vyao wanafunga vikiwa vina classic sana. Ukiangalia material, vilemba, makeup, yani wako vizuri sana katika muonekano wa mavazi. Na pia kuna mavazi mengine ya Kihindi.
Kama utataka Nigeria, sasa hivi nao wanakuja kwa speed sana. Kwa hiyo kama nikipata comment za Nigeria pamoja na Ghana, basi nitaleta mishono hiyo ya Nigeria na ya Ghana ili tuweze kuangalia kwa pamoja, tuweze kuidiscuss hapa, na nitawaelekeza jinsi ya kuweza kudesign mishono hiyo ya Ghana pamoja na Nigeria. Lakini pia unaweza uka comment kwa nchi tofauti tofauti ambazo unataka mishono yake. Unaweza ukaandika hapo chini comment na ukaniambia kwamba nataka mishono ya nchi gani. Kama let's say ni South Africa, utaandika nataka mishono kutoka South Africa, Korea, China, utaandika hapo chini. Zote tutaleta. Kama Uturuki sasa hivi nao tunaona Uturuki nao sasa hivi wako on trending sana, wanakuja kwa speed sana. But on trending sasa hivi unakuta ni Ghana, unakuta Nigeria ndio wanashika hiyo nafasi ya kuwa na mavazi mazuri. Kwa hiyo nitaleta hapa ili vipenzi vyangu muweze kuiona aina hizo za mishono. Ila tu kama ndio mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe, usiache kulike na comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia waweze kujionea mishono hii kwa ukaribu zaidi, kwa ndani, au kuweza kujua chimbuko la mavazi, kuweza kujua mavazi yanaenda sasa hivi nchi gani, sasa hivi mambo yanaenda kwa kasi. Mwanzo ilikuwa tunatupa nguo, nguo zinaharibika tunatupa, lakini sasa hivi unakuta kwamba mambo sasa hivi yamebadilika. Nguo zikiharibika hatutupi. Jinzi ilikuwa tu ni jinsi unavaa tu unakuta ni skin peke yake, lakini sasa hivi jinsi inavaa mpaka gauni la jeans lipo, unakuta Big Mac, unakuta mikoba ya jeans ipo, unakuta ni sketi, unakuta ni top za jeans. Yani sasa hivi mambo yanakuwa ni mengi sana mpendwa. Kwa hiyo ili kuweza kujua naongea na mwana fashion, ili kuweza kujua mishono hiyo kwa ukaribu, kuweza kujua aina hizo za mishono, basi please comment niambie unataka mshono gani. Mshono wa wedding nimekuwekeeni hapa ili muweze kuenjoy na kufurahi mishono hii, na I hope katika mishono ambayo nimeweka hapa yote mmeweza kuenjoy na kufurahi zaidi, maana TZ Fashion mambo yetu ni moto sana. Tunabandika bandua, hatujali mtoto, hatujali mkubwa, tunachokifanya ni kuweka mishono mizuri ambayo inapendwa na watu wengi. Ndo tunachokifanya kuiweka hapa ili tu muweze kuenjoy katika mishono yetu. Na mishono inashonwa kwa designer ambaye ametulia sana. Ili kuweza kupata mshono mzuri, basi lazima utulize kichwa. Anza kufunga kilemba, unafunga kilemba ukiwa umetulia, then unaweza kuchukua dress outfit mbalimbali kama hivyo, ikawa tu na muonekano mzuri na wa kuvutia sana. Na mishono ambayo naweka hapa yote ni ya Kiafrika, ambayo Mwafrika yote anaweza akavaa na akapendeza sana. Hivyo mpendwa wangu, mishono hii ni mizuri na I hope katika mishono hii umeenjoy sana. Sina la ziada. Nawapenda sana vipenzi vyangu, asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kulike, kwa comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Endeleeni tu kunisupport, endeleeni kuangalia video zangu, msiache kusubscribe ili kupata updates mpya za mishono mizuri ya kisasa, maana kila siku tunaweka mishono mizuri ambayo inatoka na kupendwa. Hivyo mpendo wangu, naombeni, asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii hapa. Sina la ziada, niwatakieni siku njema, niwatakieni kila la heri. Tukutane next time kwa mishono mizuri zaidi ambayo nitakayokuwa ninaandaa hapa, na kila siku tunaandaa mishono mizuri. Nawachia na mshono wa pink. Asanteni sana. Bye.